Naitwa Malha Martin wa Kinondoni, Dar es Salaam. Naangalia Mkoi TV. Usisahau kulike, kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali na matukio. Asante.
Mkoi TV.
Asante. Jina langu naitwa Patrick Akida. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga pale barabara ya 11, lakini kwa sasa hivi ninaishi hapa Magomeni maeneo ya kwa Binyau pale. Asante. Kwanza kabisa brother, naomba ni shukuru na hasa kipindi hiki kwa sababu pia mimi nimekuwa nikisikiliza na kufuatilia, na ndio maana hata nimekutafuta kwa muda mrefu kwa sababu tu ya hichi kipindi cha mikasa ambayo imekuwa ikiwakuta watu, na kiukweli nitumie fursa hii kusema kwamba ni kipindi kinachotufundisha sana mambo mengi sana na mambo mengi ambayo yanakutana na watu katika maisha ya kila siku. Kama nilivyosema hapo mwanzo, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga pale barabara ya 11. Nimekuwa nikiishi katika nyumba ya familia, mama yangu, mama zangu wadogo, wajomba zangu, na tangu nimezaliwa mpaka umri huu kiukweli sikuwahi kukutana na baba yangu na wala simjui kabisa tu baba yangu ni nani, lakini mahitaji yote ya msingi nimekuwa nikipewa na mama. Sasa mwaka jana mwezi wa 3 mama yangu alifariki, na tangu hapo maisha ndio yalianza kubadilika. Kiukweli kabisa kama unavyojua tena, mamangu alikuwa ndio mlezi wa familia ile na ndiye ambaye alikuwa anategemewa kwa kila kitu, na hata ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi pale, yeye ndio alikuwa ndio mwenye ile nyumba. Kwa hiyo nikajaribu kuna kipindi kufuatilia masuala ya mirathi nini, baadaye nikaona kama nitapoteza muda tu kufuatilia mambo ya mirathi, ni bora tu nianze kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo ili niweze kujipatia kipato changu mimi mwenyewe. Nikaanza kazi ya kusajili line pale Tanga. Kawa na mwamvuli wangu pale maeneo ya stendi na sajili laini nini, umeona watu wanaosajili line wanaitwa ma freelancer. Sasa kiukweli hiyo biashara ilikuwa inanipatia tu pesa kidogo kidogo za kujikimu na mambo madogo madogo, lakini haikuweza kutosha kwa mahitaji ya kila siku. Nikaona ni bora tu nihamie mjini, nitafute nauli niweze kuhamia mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kutafuta maisha. Na nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Lameki. Yeye anafanya kazi za matangazo hizi. Kwa hiyo alikuwa anakuja sana mara nyingi sana Tanga, na sisi tunaungana nao kama freelancer wanapokuja kufanya hizi promotion za mitandao. Kwa hiyo tunaungana nao. Alivyokuja kipindi kile nikamuomba nisaidie tu niweze kupata usafiri kwa ajili ya kuweza, yeye anipe lift ili niweze kuja mjini. Kweli akanikubalia na nikafunga safari ya kuja mjini. Nilipofika mjini bwana, sikuwa na mahali pa kulala na nilikuwa naishi maisha ya kuhangaika tu kutafuta kipato, kwa sababu nilikuja mjini nikijiendeleza na zile zile shughuli za kusajili line maeneo ya Mwenge, maeneo yote ambayo kuna mkusanyiko wa watu, basi na mimi nakuwa natembea mitaani kwenye manyumba ya watu, nafanya biashara ya kusajili line. Sasa napo pia kiukweli nilikuwa nataka nipate pesa kwa ajili pia ya kuweza kupanga chumba. Sasa na ile biashara haikuwa biashara nzuri sana, kwa sababu pia kama ambavyo tunafahamu kwamba biashara ambayo inakupatia pesa kidogo sana, na mimi nilikuwa nina ndoto za kupanga chumba na nilikuwa ninaishi kwa kutangatanga. Niliona pia nitafute uwezekano wa kubadilisha biashara. Nashukuru Mungu, kuna rafiki yangu mmoja aliniunganisha na kaka mmoja hivi ambaye yeye alikuwa na pikipiki, akanikabidhi ile pikipiki ili niweze kufanya ile biashara ya pikipiki, niwe naendesha endesha, lakini kila siku nayo nampatia shilingi 10,000. Ina maana kwa wiki nzima itakuwa ni shilingi 70,000. Kwa hiyo nikiwa namlipa kwa wiki nzima shilingi 70,000 mpaka niweze kurudisha ile deni la shilingi 2,800,000. Kwa hiyo ikitimiza 2,800,000 ile pikipiki nakuwa ninaimiliki mimi. Umeona? Kweli nikakubali, nikawa nafanya ile biashara ya pikipiki, na mara nyingi sana najua mchana pikipiki ni nyingi sana na wateja wanakuwa wachache. Kwa hiyo mimi mchana nikawa nafanya shughuli zangu za kusajili line, lakini ikifika usiku silali sasa, kwa sababu hata nyumba yenyewe sehemu ya kulala sina. Kwa hiyo ikifika usiku mimi kazi yangu ni kwenda kwenye sehemu ambayo kuna night club, kuna makasino na hata hizi sehemu ambazo Wakina dada wanajiuzauza hizi, maana ndio walikuwa wateja wangu wakubwa sana. Maeneo ambayo nilikuwa napenda sana kutembelea ilikuwa ni maeneo ya Jacaranda na Mwembejini, kwa sababu unajua Jacaranda maeneo yale kuna kina dada ambao wanafanya shughuli zao hizo. Lakini pia mara nyingine nakwenda maeneo ya Mwembejini. Kama unafahamu Mwembejini ni barabara ambayo inatoka Manyanya inakwenda kama unaenda Posta hivi, inakuja kukunjia hapa mbele kabla njia, baada ya njia ya kwenda Leaders pale. Kwa hiyo Mwembejini pale kiukweli kuna kina dada ambao wanafanya shughuli za kujiuza. Kwa hiyo mimi nawabeba wale wadada, ikifika usiku nawabeba wale ambao wanataka kuhama eneo. Kuna wengine wanafanya biashara pale pale Mwembejini, wengine wanahama wanahamia Jacaranda. Jacaranda iko njia kuelekea Mwananyamala. Baada ya vijana tu hapa Jacaranda inatazamana sana na iba ambayo inafahamika kwa jina na Mango Garden. Basi nikafanya ile shughuli kwa muda kidogo kama miezi 7 hivi. Sina muda kiukweli wa kulala. Napata muda mchache sana wa kulala, lakini muda mwingi nakuwa nafanya kazi, kwa sababu lengo langu pia ni kupata kipato niweze kupata chumba. Basi ile hali ikaenda. Sasa kulikuwa na mteja mmoja ni mteja wangu sana, umeona, na alikuwa kama ni rafiki yangu sana. Na huyu mteja niliamua kuungana naye urafiki kwa sababu alikuwa ni msichana mrembo na yeye alikuwa anafanya hizo shughuli za kujiuza. Ni msichana mmoja kwa aitwa Mariam. Umeona? Huyu Mariam bwana, yeye shughuli zake sana alikuwa anajiuzia pale maeneo ya Jacaranda. Kwa hiyo alikuwa ananiamini kwa sababu mimi nilikuwa ni dereva wa bodaboda ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo kama kuna sehemu yote labda anataka kwenda, mpaka namba zangu anazo, anaweza akanipigia simu, akaniuliza kaka uko wapi, basi njoo nichukue hapa nipeleke kule ambako nataka kwenda. Na mimi nakwenda haraka haraka kweli. Na ni mteja ambaye alikuwa ana longolongo kwenye kunilipa pesa. Hata wakati mwingine kama ana pesa naweza nikampeleka tu sehemu, lakini baadaye akanilipa. Kwa hiyo alikuwa ni mteja wangu mkubwa sana ambaye nilikuwa tunaaminiana. Lakini swali ambalo nilikuwa najiuliza kakaangu ni kwamba ukimtazama yule Mariam mwenyewe alikuwa na asili kama ya Kiarabu hivi, msichana mzuri sana. Babake kwa asili ni Mwarabu, mamake ni Mchaga. Kwa hiyo ukitazama Mchaga na Mwarabu akizaa hapo unaona naamaanisha kitu gani? Kwa ni mweupe, msichana mzuri, ana nywele mpaka mgongoni. Mimi bwana nilikuwa nampenda sana msichana. Mcheshi alafu sana kanajiuliza kwa nini anafanya shughuli za kujiuza, umeona? Kwa sababu hata mtazamo wake ukimwangalia muonekano wake anaonekana kama vile kwao hakuna shida yoyote. Na mimi ninachoamini hao wasichana wanaojiuza mara nyingi sana kwa vyovyote vile familia zao zinakuwa zina shida, wanatoka kwenye mazingira magumu, ndio maana wanaamua kufanya shughuli za kujiuza. Lakini nikimtazama yeye na hata wakati mwingine nikiongea naye, japo alikuwa anaongea kwa kunificha ficha na kunikwepa, lakini anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye kwao kuna pesa. Basi mimi nikasema hapana, kwa sababu moyo wangu tayari ulikuwa umeshaanza kumpenda msichana, nilikuwa nataka nifanye naye malengo ya maisha. Nikaanza kumfuatilia taratibu taratibu. Kwa namuhoji baadhi ya mazingira ya nyumbani kwao, baba yake, mama yake wako wapi. Japokuwa kiukweli alikuwa ananificha ficha, lakini nilijaribu kutumia ujanja zaidi, nikapajua kwao. Nikapajua pale ambapo baba yake na mama yake wanapatikana. Baba yake na mama yake wanapatikana maeneo ya Tabata Kinyerezi. Basi nakumbuka siku moja nikafunga safari, nikaenda mpaka mitaa ile ambayo nilifahamu kama ni kwao, nikaulizia ulizia pale, kweli nikapelekwa mpaka kwao. Nikakutana na wale wazee, kiukweli ni watu ambao wana pesa zao. Umeona, kama ambavyo nilikwambia, wako kwenye nyumba nzuri ya kifahari, magari yako pale nyumbani. Yaani ni familia ambayo kiukweli inajiweza. Umeona? Kwa kweli roho ikanishangaza, yani roho nikashangaa sana. Msichana kama yule na maisha yao haya, kwa nini sasa anafanya shughuli za kujiuza? Basi nilikutana pale na mama yake na baba yake, nikajitambulisha jina langu, nikawaambia shughuli yangu, nikawaambia bwana, mnamfahamu Mariam? Kiukweli wazazi wake walishtuka, kwa sababu wakahisi labda kuna taarifa yoyote mpya kuhusiana na Mariam. Wakaniambia ndio tunamfahamu, ni mtoto wetu. Nikamwambia sawa, na muda gani hamjamuona? Wakaniambia bwana, kiukweli tuna miaka isiyopungua 2 hatujaonana na Mariam na hatujui yuko wapi. Unaona, basi mimi nikabidi niwafahamishe tu kweli, nikamwambia baba na mama, kiukweli Mariam yupo na anajiuza, anafanya shughuli za kujiuza, na mara nyingi sana anapatikana eneo la Jacaranda mida ya usiku. Wazazi bwana walishtuka sana, na kiukweli mama aliumia sana kuona mwanae anafanya zile shughuli. Mama alilalamika sana yule mama yake. Akasema, hebu angalia maisha hapa nyumbani mwanangu. Hivi unahisi kama huyu mtoto anakosa nini hapa? Aliondoka hapa tu mwenyewe bila kuaga, bila chochote akaondoka. Tulimtafuta sana tumemkosa na tulishatakata tamaa kwa sababu hata taarifa zake hatukuzipata tena.
Lakini leo ndio umetuletea hizi taarifa, tunaomba kama kuna uwezekano tukutanishe naye, tuweze kukutana naye, tuweze kuzungumza naye na kujua nini hasa kinamsibu na tuweze kuangalia hatima maisha yake. Yaani kaka, unajua maisha ni kitu cha ajabu sana. Maisha yani ni kitu cha ajabu sana. Yaani kama ningekupa nafasi ya kufika pale nyumbani kwao yule Mariamu na ungeona maisha ya familia yao, baba yake, mama yake na mazingira ya nyumba, mazingira ya familia kwa ujumla, yaani usingeamini kama yule msichana anajiuza. Kiukweli kabisa. Yaani ninavyokuambia pale nyumbani ni nyumba kwanza ya kifahari. Alafu yule baba kama nilivyokuambia ana asili ya Kiarabu. Na uchunguzi ambao nilifanya unaonekana kama ni watu ambao wanamiliki hizi sheli kubwa, labda pengine singependa kuzitaja. Yaani ni mtu ambaye kuna hela nyingi, ana hela nyingi sana. Umeona? Ni familia ambayo inajiweza, familia za kitajiri. Umeona? Na baada ya kuambia vile baba, kwanza baba aliniambia bana, kuna uwezekano wa kwenda sasa hivi kwenda kumuona. Nikamwambia hapana, tusifanye haraka. Tukifanya haraka tutampata. Tutaanza hata lengo letu la kukutana naye tukashindwa. Basi na mimi kipindi kile, unajua kama nilivyofahamisha kwamba maisha yangu hayakuwa mazuri. Hata simu ambayo nilikuwa natumia, nilikuwa tu natumia simu ya kawaida hizi Nokia za tochi kwa ajili ya kuweza kupata mawasiliano. Umeona? Sasa baba akaniambia basi naomba tu tusaidie kitu kimoja, tupate hata picha yake akiwa katika shughuli zake au ukiwa naye uweze kunitumia. Unajua siku hizi mitandao, mambo ya WhatsApp. Basi pale pale mzee bwana akaingia ndani akarudi akanipatia simu ambayo ndio hiyo naona naitumia mpaka sasa hivi. Umeona? Akanipatia hii ni simu ni Samsung AG. Umeona? Basi baada pale tukakubaliana kweli, mimi nikaondoka zangu. Na kiukweli nilikuwa na malengo hasa. Kasema hii ndio njia, ndio hatua ya kwanza kumpata msichana. Basi tukapeana mawasiliano na wazee, mimi nikawa nimeondoka, nikaanza sasa ile jitihada za kuhakikisha kwamba nakutanisha baba yake, mama yake pamoja na Mariam. Basi nakumbuka siku moja Mariam alinipigia simu kwamba yuko pale Jacaranda. Kwanza nilipita kama siku tatu nne sijaonana naye hivi. Basi akanipigia simu akaniambia, mbona siku hizi sikuoni hapa, umehama kijiwe? Nikamwambia hapana, nilikuwa busy busy tu na shughuli zangu. Basi njoo basi hapa tukae hata tupige story kidogo. Nikaenda pale. Wakati mimi naelekea pale Jacaranda nikawa nimeshamwandaa baba na mama kwamba bwana, mimi naenda kukutana na Mariam, kwa hiyo kaeni attention karibu kabisa na maeneo ya Jacaranda, nikiwa naye tu nitawatumia message nitakuja pale. Basi nilipofika pale nikamkuta Mariam yuko na kinywaji chake anakunywa, na hata mavazi yake hayakuwa mazuri kama ambavyo unajua biashara hizi za kujiuza, wasichana wanavaa nguo fupi sana ambazo haziko kwenye maadili. Umeona? Basi nilipokaa naye pale nikatuma message kwa baba yake. Mara muda kidogo baba yake akatokea na mama yake. Mariam alishtuka. Umeona? Alishtuka sana. Na alikuwa haelewi hata ni kitu gani ambacho kimetokea pale. Kiukweli mama yake hakuwa katika sura nzuri. Wazazi wake kwa ujumla, lakini mama hasa ilikuwa ni kama aibu ukimtazama Mariam alivyovaa na watu walioko pale usiku ule, msichana kama yule, binti bado mdogo na anaonekana na miaka kama 22, 21, 20 hivi. Haikuwa picha nzuri. Picha ile haikupendeza hata kwa watu ambao walikuwa wanatazama pale. Mama akamuuliza Mariam, mama yake anamuuliza pale, Mariam, hebu niambie unakosa kitu gani pale nyumbani? Tazama maisha ambayo tumekulea. Tazama ambavyo tumeyapambana ili usome, matokeo yake ulikimbia shule ukutaka hata kusoma. Hakuna kitu gani ambacho unakikosa pale nyumbani? Kila kitu tumekukabidhi pale. Kila kitu kiko pale nyumbani. Ukitaka gari ya kutembelea unapewa, ukitaka mafuta tunakwambia tembelea kwenye sheli zetu utaweka mafuta muda wowote unaotaka wewe. Kitu gani ambacho hasa unakikosa? Kwa kweli mama alianza kulia pale, ikawa kama fedheha hivi, watu wanatushangaa nini. Baadaye tukashauriana na baba kwamba tumchukue Mariam tumpakie kwenye gari tuende naye mpaka nyumbani. Basi safari ya kuelekea nyumbani kwao Mariam na mama yake na baba yake ikaanza. Tulipofika maeneo ya nyumbani kwao tukaingia ndani. Baada ya kukaa sasa ikawa kama kikao kifupi sasa. Ndo baba yake ananiuliza, bana wewe umefahamiana vipi na Mariam? Nikamwambia kama ambavyo nilikueleza mzee wangu. Nimefahamiana na Mariam kwa sababu ya biashara yangu ya bodaboda, na mimi kiukweli hapa mjini sina ndugu, sina familia, sina chochote. Umeona, naishi mimi mwenyewe, lakini biashara bodaboda na ukarimu wangu ndio ulifanya Mariam akawa ananitumia sana kwenye shughuli zake. Lakini kiukweli kama ambavyo nimekufahamisha kwamba nikitazama muonekano wa binti bado mdogo na shughuli ambazo anazifanya sikupendezwa nayo, ndio maana nikaamua kuweza kukutanisha naye. Basi pale ikabidi tukae kikao cha faragha na mzee, maana unajua watu wazima nao wana maono yao.
Akaniambia basi kama kuna uwezekano, kwa sababu msichana mwenyewe hataki kukaa nyumbani, kama kuna uwezekano, kama niko tayari kuweza kuwa naye, wao wako tayari ili niweze kuwa na Mariam aweze kuwa mke wangu, tufunge ndoa, nao watasimamia kila kitu. Pale kikao hakikuwa kibaya, tulienda tukazungumza vizuri, tukafikia makubaliano na Mariam akakubali kabisa kuishi na mimi na akaomba radhi kwa wazazi wao. Basi mama akasema sawa, mimi nitalipa mahari, nitagharamikia nauli kila nani, nitagharamikia harusi kila kitu. Kwa hiyo maisha yenu yataanza. Na kiukweli kila kitu kikakamilika, tukafunga ndoa mimi na Mariam, tukaanza kuishi kama mke na mume. Lakini wazazi wake wakatupangia nyumba upande mmoja, vyumba viwili, varanda, master bedroom, kila kitu yani, na wakatuwekea mpaka furniture za ndani, tukawa tunaishi pamoja kama mke na mume. Sasa tumeishi kwa muda kama miezi mitano. Nilikuwa nampenda sana mke wangu. Na mimi kiukweli sikuacha ile shughuli ambayo nilikuwa naifanya naendelea nayo, kwa sababu japo nilikuwa napata vijela kidogo kutoka katika familia yao, lakini ile shughuli sikuiacha ya uendeshaji wa bodaboda, kwa sababu ndio shughuli ambayo kwanza ilikuwa inanitanua kiakili na fikra, lakini pia ni shughuli ambayo ndio nimeanza nayo, umeona. Kwa hiyo nikawa naendelea. Kuna wakati nikabadilisha shift sasa, badala kwenda usiku kukutana na yale mazingira ambayo kukutana nao Mariam, nikawa nakwenda mchana. Natoka nyumbani kama naenda kazini na ikifika jioni narudi zangu nyumbani. Kiukweli familia yake ni baba yake na mama yake Mariam hawakutaka kabisa mimi niendelee na biashara ile ya bodaboda. Umeona, wao walikuwa wanataka kunitafutia shughuli nyingine, na mzee aliniambia kwamba labda kama kuna uwezekano niende niwe meneja katika moja ya sherehe ambazo ni za kwake. Nilikubali. Sasa wakati wanafanya hizo process, mimi nikasema hapana, lazima niendelee na shughuli yangu ya bodaboda, hasa ukizingatia kwamba nina lile deni la kulipa ile pikipiki. Umeona bwana? Kwa hiyo nikawa naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Sasa nakumbuka pesa ilianza kupotea. Kuna pesa nilikuwa nimekusanya sana nyumbani. Nilikuwa nikipata pesa yangu nakusanya ili kwa ajili, kwa sababu hata mwenye pikipiki tulikubaliana kwamba nimlipe baada ya muda, labda kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo ile pesa yote mimi naikusanya na hifadhi nyumbani. Sasa nikihifadhi, siku moja narudi nyumbani ile pesa sioni. Nikimuuliza mke wangu anasema hana habari yoyote. Nikajiuliza ile pesa imekwenda wapi? Basi na mimi huku na huku nikifanya mishemishe zangu tena zingine, nikipata pesa nikasema ngoja badilishe mfumo, badala ya kuiacha pale nyumbani, basi ngoja sasa hivi ndio natembea na pesa yangu. Naweza nikaa natembea na pesa. Nakumbuka siku moja niko maeneo Magomeni, nilikuwa kama 400,000 hivi nimeitunza, nayo ilikuwa pia kwa ajili ya kulipa ile pikipiki. Basi ninao mfukoni kabisa, lakini katika kutembea tembea kwangu bwana, nakuja kujisearch ile pesa yote siko nayo mfukoni. Ile hali ikaanza kunichanganya. Nikajiuliza, hivi hizi pesa zinapotea katika mazingira gani? Kikweli tukaanza kujadiliana sana. Nilimwambia mke wangu kuhusiana na ile tukio la kupoteza pesa. Tangu kule nyumbani nikipoteza pesa namwambia, na hata ile la kupoteza pesa nikiwa nayo mfukoni nilimwambia pia. Tulizungumza, mke wangu alikuwa anasikitika sana jinsi ambavyo pesa inapotea katika mazingira ya kutatanisha. Akaniambia kuna jambo lolote ambalo ulifanya makosa kule nyumbani, yani kule nyumbani kwetu Tanga, ndio maana unahukumiwa. Na kama ambavyo unajua tena sisi wenye imani kama hizo, nikafikiri labda pengine na muda mrefu sijaenda kwenye kaburi la mama yangu, kwa sababu toka alipofariki sijawahi kutembelea kwenye kaburi la mama yangu. Kwa hiyo nikaona iko haja sasa ya kwenda kumtembelea mama yangu, japo kwenda kumuomba radhi kama kuna sehemu yote ambayo nilimkosea basi anisamehe. Nikafunga safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga. Nikamwaga mke wangu, lakini nikasema hapana, lazima niondoke na pikipiki yangu. Nikawasha pikipiki, nikatia mafuta mfukoni, nilikuwa kama shilingi 70,000 nakumbuka. Basi nikapita njia ya Bagamoyo hii. Nakumbuka nilitembea mpaka Bagamoyo, mbele kidogo kuna kamji, kuna daraja pale, baada ya daraja kuna kamji kidogo pale. Nilipofika pale kwenye kale kamji nikapata pikipiki ikapata tatizo. Umeona? Kwanza ilikuwa inachemsha, ilikuwa nani inamwaga, oil ilikuwa inamwaga sana. Kwa hiyo kama oil ilikuwa imekwisha hivi, imekauka kabisa. Ikabidi niombe msaada wa jamaa wenye pikipiki pale anivute kidogo nisogeze kwenye mji ili niweze kupata fundi ambaye atanibadilishia oil kwenye ile pikipiki ili niendelee na safari yangu. Ilikuwa mida kama ya saa 8 hivi mchana, saa 9 hivi. Basi yule jamaa akanifunga kamba akawa ananivuta. Tumetembea kama nusu kilomita hivi. Bahati mbaya nikaanguka, ile kamba ikakatika, nikaanguka, nikawa nimeumia kwenye mguu hapa. Umeona? Basi yule bwana akasema basi sasa sikiliza, wewe baki hapa nisubirie, mimi niende kule mjini nitafute fundi aje tu akuwekee tu oil au nije na oil tu tubadilishie hapa hapa.
Yule bwana akaondoka na pikipiki na hakurudi tena. Sasa muda umekwenda, nimekaa pale kama dakika 40, naona kiza kitakaribia kuingia, afu mimi na safari ndefu. Nikaamua kusogea, nianze kusogeza pikipiki yangu mwenyewe kwa kuisukuma. Nikasogea mpaka kwenye ule mji, ikawa imefika kama ilikuwa kama saa 10:30, saa 11. Nikatafuta nyumba ambayo iko jirani pale, nikaingia, nikaomba kwanza msaada wa kuingia, wa kupata maji ya kunywa. Nikapewa maji ya kunywa, nikakutana na mzee pale, mzee mmoja mstaarabu sana. Nikamwambia mzee, bwana, mimi nikajitambulisha pale na matatizo ambayo nimekutana nayo njiani na safari yangu kuelekea Tanga nyumbani. Nikamwambia mzee wangu, naomba basi kama vipi niweze kupata nafasi ya kujihifadhi hapa ili asubuhi niendelee na safari yangu, lakini pia pikipiki yangu ni mbovu. Basi mzee akaniamini, akanikubalia, nikalala pale. Kulivyokucha nikamwambia mzee wangu, naomba tu unisaidie kitu kimoja, niweke bondi pikipiki yangu hapa, unipatie shilingi 100,000 ili niondoke nifike tu Tanga. Nikifika Tanga wakati narudi nitaipitia pikipiki yangu na nitakulipa pesa yako. Ule mzee akanipatia ile shilingi 100,000, nikamkabidhi pale ile pikipiki. Basi nikapanda zangu basi nikafika mpaka Tanga. Lakini njiani nilikuwa na mawazo mengi, yani kichwa changu hakikai sawa kutokana na matukio ya kuibiwa pesa na ajali, yani nikawa navuta picha nyingi sana. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye naishi kwa wasiwasi. Yani najiona kama siko sawa, wakati mwingine najihisi kama mkosaji, wakati mwingine najihisi kama vile nimerogwa na mambo ya kishirikina. Yani sasa nikaanza kuchanganyikiwa taratibu bila kujitambua. Basi nilipofika nyumbani, moja kwa moja nilipofika Tanga, sikuenda hata kwenye nyumba pale nyumbani kwetu. Nikaenda moja kwa moja kwenye kaburi la mama yangu pale, nikapiga magoti, nikaanza kulia, nikaanza kuongea na mama, nikaanza kumbembeleza mama, namwambia mama, kuna makosa gani ambayo nimeyafanya? Hebu angalia maisha yangu ambayo naishi hivi sasa. Hebu tazama hizi tabu ambazo nazipata hivi sasa. Mama, kama kuna kitu chochote ambacho kipo baina ya mimi na wewe, naomba unisamee. Kama kuna mahali popote ambapo niliwahi kukukosea, naomba unisamee. Sasa pale kuna watu walikuwa wanapita jirani na yale yalipo makaburi, wengi walikuwa wananifahamu. Mimi nimezaliwa Tanga, najulikana sana. Kwa watu wengi ile hali ya kuniona mimi nimepiga pale magoti, na kikweli kilio kilikuwa kikubwa mpaka shati langu nimevua. Bana, wale watu wakaenda kutoa taarifa nyumbani kwamba bwana wameniona na wanahisi kama ni mtu ambaye nimechanganyikiwa. Basi bana, pale ndugu zangu wakaja pale bana, akaja mjomba wangu, wajomba zangu walikuwa kama watatu na mama zangu wadogo, wakaja wakanikamata. Sasa wakati wananikamata mimi naambia jamani, mimi ni mzima sijachanganyikiwa. Wao wanasema kwamba mimi nimechanganyikiwa, wakanifunga kamba wakaniweka ndani nyumbani pale. Sasa unajua kichwani mimi nina akili zangu, najifahamu kwamba sijachanganyikiwa, lakini wao wananichukulia kama mtu ambaye amechanganyikiwa, mtu ambaye anaugua kichaa. Hapo ndipo walipoanza kunichanganya zaidi. Basi huku na huku nikawa nafanya jitihada sasa za kutoroka pale nyumbani. Nikalala pale usiku mmoja, nikiwa nimefungwa kamba kwenye mikono na kwenye miguu, naletewa chakula nakataa kula. Na ninavyokataa kula ndivyo wanavyoona kabisa kwamba mimi ni chizi. Sasa ule ubishani, umechanganyikiwa, mimi nasema sijachanganyikiwa. Na hali ambayo nilikuwa nayo na hasira na ghadhabu, naonekana kama kweli ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Umeona? Basi asubuhi bwana nikafanya jitihada za kukata kamba, nikakata kamba nikatoroka. Sasa wakati natoroka nilikuwa niko na pensi, niko tumbo wazi. Basi sasa pesa ile tena sina mfukoni, umeona, ilikuwa katika suruali yangu, imebaki pale nyumbani, nimetoroka mimi kama mimi. Natembea sasa barabarani, niko tumbo wazi, niko na pensi. Jamii inayonitazama inajua tayari ni mtu ambaye nimechanganyikiwa na kichaa. Sasa ikawa nina kazi ya kutafuta akili yangu iweze kupata kurefresh, yani akili yangu at least yale maumivu na machungu ambayo ninayo katika moyo wangu yapotee. Basi nikawa ni mtu wa kunywa na kunywa viroba, ni mtu ambaye ninavuta bangi. Kiukweli nilikuwa navuta bangi, na sikuwa navuta bangi ya kawaida, nilikuwa ninavuta bangi sana ili niweze kupata kurefresh akili yangu iwe na amani, kwa sababu nikivuta bangi kwa wakati ule nilikuwa najisikia kama labda na amani katika maisha, umeona. Lakini ile bangi inapondoka kichwani, mawazo na mambo yote yanarudi pale pale. Hilo ndo tatizo, umeona. Basi natembea barabarani pale Tanga, nimekaa kama wiki mbili. Sasa wakati naishi pale katika mazingira kama hayo, natafutwa nakimbia, ndugu zangu wananitafuta, nikiwaona mimi nawakimbia. Akili ikaniambia kwamba kuna mke nimemwacha Dar es Salaam, mke wangu mpendwa ambaye nampenda nimemwacha Dar es Salaam. Sasa nitafanyaje? Nianze kufunga safari ya kutoka Tanga kurudi Dar es Salaam. Pesa sina, nafanyaje?
Basi nikaenda pale stendi, nikaanza jaribu kuombaomba lifti za kwenye mabasi, japo anishushe pale Msata, nimuombe ile mzee tu anikabidhi ile pikipiki niweze kurudi nayo, pesa yake nitamtumia. Basi kiukweli kabisa pale hawakukubali kunipa lift. Nikavizia, nakumbuka usiku mmoja nikavizia pale kwenye kuna lori hizi ambazo zilikuwa zinabeba beba mizigo hizi zinakuja Dar es Salaam. Nikamwomba yule bwana dereva japo nitakaa kule nyuma kwenye lori kwa ajili ya kuweza kupata hiyo lift, akanikubalia. Nikapanda kwenye lori, nilipofika pale pale Msata nikashuka. Umeona, baada ya kushuka nikaenda moja kwa moja kwenye nyumba yule mzee. Yule mzee akaniona ile hali niliyokuwa nayo. Kwanza nilikuwa na majeraha, unajua nilikuwa mara nyingine nafungwa kamba na kazo sana kwenye mikono, kwa hiyo mikono ilikuwa kama vile imevilia hivi, imevilia damu, imevimba, imejaa. Mzee akaniuliza kuna nini, na hali ile nilikuwa nayo, sikuwa na nguo, niko tumbo wazi na pensi. Yule mzee akapata hofu kidogo, labda akahisi kama kuna tatizo lolote ambalo limetokea huko nilikotoka. Basi nikamwambia mzee, bwana mimi nachoomba hapa unipatie tu ile pikipiki, nikifika Dar es Salaam mzee wangu nitakurudishia pesa yako, nitakutumia pesa yako, lakini kwa sasa sina kabisa pesa, nipatie tu pikipiki kwa sababu pikipiki ndio ambayo inanisaidia katika maisha. Yule mzee hakukubali. Kukawa kuna mvutano kidogo wa kimaneno baina mimi na mzee. Umeona? Ule mvutano bwana ukaenda mpaka mzee akakusanya watu pale wana kijiji. Kwa sasa maneno, watu wengine sasa tunashambuliana kwa maneno, wengine wanahisi kama mimi hata ile pikipiki niliiba, sio nini na vitu kama hivyo. Ulikuwa usiku, umeshafika usiku pale. Mimi bwana mzee amekataa kunipa pikipiki, nikamwambia mzee mimi hapa siondoke mpaka niondoke na pikipiki yangu. Nikakesha pale nyumbani kwake nje mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi nikasikia tu wanakubaliana pale kwamba waende polisi, wakachukua polisi wanikamate. Basi niliposikia swala la polisi nikaamua zangu kufunga safari kuondoka zangu pale ili nirudi zangu tu Dar es Salaam. Na nakwambia kakaangu, kiukweli kabisa nilitembea kwa miguu kutoka pale Msata mpaka Dar es Salaam kwa miguu, amini usiamini. Kwa sababu nakumbuka nilitoka asubuhi saa 12, lakini niliingia hapa Dar es Salaam kwenye saa, ilikuwa kama saa 6 hivi usiku, kama saa 6 saa 7 hivi. Yeah, nimeingia nimefika nani Kinondoni kwenye saa 6 hivi. Sana nakumbuka ilikuwa saa 5:30 niko maeneo Mwenge. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nikwambie, yani mimi natembea kwa miguu na kanyaga kwa miguu kutoka pale Msata mpaka kuja huku Dar es Salaam. Sikuwa nimevaa ndala, natembea kwenye lami, jua ni kali, lakini maumivu hata ile jua nilikuwa siyasikii. Akili yangu inawaza nyumbani kwangu. Sasa nilipofika nyumbani kwangu kwenye kile chumba ambacho mimi, kwenye ile nyumba ambayo nilikuwa nakaa, kwenye chumba ambacho naishi mimi na mke wangu, nimefika pale nikakuta kuna mtu mwingine yuko mle ndani. Kuna mwanamume ambaye yuko mle ndani. Akili yangu kajiuliza, mke wangu yuko wapi? Au huyu ni mwanamume wake yuko ndani? Nikagonga mlango, jamaa akafungua. Nikamwambia bwana nimekuja. Ananiuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ndo naishi humu ndani. Yule bwana akaniambia hapana, mimi sikutambui. Basi tukaanza tena mzozo kati ya mimi na yule bwana. Tukaanza kubishana, mimi nasema ndo nakaa humu ndani, bwana anasema mimi sikutambui, mimi ni mpangaji, ninamiliki hichi chumba, namiliki ile eneo, nakaribia wiki ya pili sasa sijui. Yani ubishani ukawa mkubwa, mimi nikatumia nguvu nikaingia ndani. Nilivyoingia ndani nikajifungia. Yule jamaa akatoka pale akaenda serikali za mitaa, sio kumtafuta mjumbe, sio, wakaja pale, watu wakaja pale nje. Wengi wananifahamu, lakini kwa hali ambayo walikuwa wanisikia nikiwa nao Tanga, unajua taarifa zinasambaa. Walijua kama mimi nimeugua au enda wazimu. Umeona? Kwa hiyo watu wakanichukulia kama mtu ambaye ni chizi, nimechanganyikiwa. Na kiukweli kwa kipindi kile mke wangu alikuwa amehamisha vitu vyote baada ya kuona kwamba imepita muda mrefu hamna mawasiliano baina ya mimi na yeye, na taarifa ambazo amezipata kwamba mimi nimechanganyikiwa kule Tanga. Kwa hiyo alihamisha vitu vyake, vitu vyote vya ndani, kwa hiyo chumba ikabaki empty. Yule ni mpangaji mpya. Lakini kwa sababu mimi tayari na vitu vyangu kichwani na siko sawa sawa, bwana, nikawa nahisi kama pale ni nyumbani kwangu kabisa, na kile ndio chumba ambacho nilikuwa nikikaa mwanzo. Nikiwa mle ndani nilikuwa najiuliza mke wangu yuko wapi? Ndio swali la msingi sana ambalo nilikuwa najiuliza. Mke wangu yuko wapi? Na huyu ambaye yuko huko ndani ni nani? Basi nazidi kuchanganyikiwa mara mbili mara tatu zaidi. Polisi wakaja bwana. Naambia fungua, mimi nasema sifungui, fungua sifungui. Bwana polisi wakavunja mlango. Wakavunja mlango, nikakamatwa, nikafungwa pingu, nikapelekwa kituoni. Umeona, nikakaa siku ya kwanza. Nakumbuka wale marafiki zangu ambao nilikuwa nikiendesha nao bodaboda wakapata taarifa, wakaja wakanitoa.
Walipokuja kunitoa wakaambia, bwana huyu jamaa amechanganyikiwa nini, na muonekano wangu ukinitazama ni kama mtu ambaye nimechanganyikiwa. Basi wao nilipofika tu, walivyonitoa tu kituo cha polisi, nilipofika nikiwa njiani nao niliwatoroka. Nikarudi tena kule kule ambako nilikuwa nikikaa mwanzo, pale pale nyumbani kwangu. Nilipofika pale nikakuta ule mlango umefungwa, nikaenda zangu kaka zangu chooni. Yaani na mawazo na mfukoni kaka nilikuwa natembea na bangi saa zote. Bangi zangu nikiona kama na mawazo yamenizidi kichwani, nawasha bangi zangu, navuta bangi ili akili yangu ikae na amani saa zote. Basi wale bwana wakapata taarifa tena kwamba mimi nimerudi nyumbani, nimerudi pale nyumbani kwangu ambako nilikuwa nimekamatiwa pale. Wakaja, walivyokuja pale wakaniambia, bwana, wakati sisi moja kutoa pale kuna mwenzetu mmoja amepata ajali ya pikipiki ameanguka, kwa saizi yuko wapi? Yuko Mwananyamala. Kumbe wale wanafanya mpango wa kunichukua nipeleke wapi? Wanipeleke Mwananyamala. Umeona, wanajua mimi ni kichaa. Kwa hiyo wananiwini, wanatumia ujanja wa kunikamata. Umeona, walikuwa wamekuja na gari. Sasa wakanitajia jina, kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Fred. Basi nikasema basi tuungane wote. Kweli mimi nikapanda kwenye gari ambayo kwa amekuja nayo, safari ikaanza kutoka pale nyumbani kwangu mpaka Mwananyamala. Kufika pale Mwananyamala, nilivyoshuka tu nikakamatwa. Kukamatwa sasa, ile hali ya kunikamata kamata tena ghafla, mtu ananichukulia kama mwendawazimu, na mimi na panic. Napo panic ndio naonekana zaidi kwamba huyu ni mwendawazimu. Kwa hata wale wahudumu wa pale hospitali Mwananyamala walijua kabisa kwamba mimi ni mwendawazimu. Kwa nilipofika nikawekwa kwenye kitanda nikapigwa sio ni sindano gani zile za usingizi, nikalala usingizi kwanza. Ndio mahojiano baina ya wao na wale wahudumu yakaanza. Wale wakasema kama mimi ni kichaa, sio navuta mabangi na vitu kama hivyo na nini na nini. Basi pale ikawa imeandikwa rufaa kwa ajili ya kwenda kupelekwa Muhimbili. Kweli nikapelekwa mpaka Muhimbili. Nilipofika Muhimbili mimi nikaingizwa moja kwa moja kwenye wodi ya vichaa. Hebu fikiria mtu ambaye mimi najiona nina akili sawa sawa. Jamii inaniona kama mwenda wazimu. Madaktari na wahudumu wa afya wananiona mimi mwenda wazimu. Naenda kuchanganywa na vichaa kabisa katika wodi ya vichaa. Nikafungiwa mle. Sasa mambo wanayofanya vichaa na mimi hayaendani, basi mle ndani ni vurugu. Nikawa napigana sana na wale wenda wazimu. Sasa mimi naonekana kichaa zaidi. Kwa hiyo inapofika wakati nafanya vurugu mle ndani nagombana nao, nachukuliwa napigwa tena sindano za usingizi. Kwa ile hali hata zile sindano zilikuwa zinachosha nazo. Nikipata ufahamu najikuta katika hali ya uchovu sana. Lakini nachoshukuru kitu kimoja, madaktari ni madaktari tu. Siku moja walifanya mahojiano, baada ya kama siku tatu hivi wakawa wanafanya mahojiano na mimi. Jinsi wanavyozungumza na mimi, wanaona kama ni mtu mzima ambaye sina ugonjwa wote wa kichaa. Basi wale jamaa zangu, marafiki zangu ambao walikuwa wakuja kunifuatilia, ambao tulikuwa tunaendesha nao bodaboda, walivyokuja wakaniambia, bwana sikilizeni, huyu mtu ni mzima kabisa. Huyu mtu ni mzima, ila kinachomsumbua ni stress. Anasumbuliwa na stress kichwani mwake, amepata matatizo hayo, anahitaji muda mwingi wa kupumzika ili akili yake ikae sawa sawa. Kwa hiyo hapa tutampatia mapumziko ya kama siku 3, alafu ndo mchukue. Kwa mapumziko hayo sasa ikawa ni dozi ya kuchomwa zile sindano za kusinzia, ili akili yangu itulie niweze kusinzia. Baadaye baada ya siku 3 nitakuwa niko sawa. Kweli nilikuwa napata hiyo huduma, na baada ya siku 3 marafiki zangu walivyokuja wakaja wakanichukua, tukaondoka. Sasa baada ya hapo sasa akili yangu ikanafikiria jinsi ya kuweza kumpata mke wangu. Mke wangu nitampata wapi? Basi nilipofika huku break ya kwanza nikabidi niende nyumbani kwao na yule msichana. Pengine nikahisi labda pengine nitamkuta kule. Nilipofika kule hata wazazi wake walishangaa sana hali ambayo wameniona nayo, na mama yake akaniambia kwamba kiukweli taarifa zote za matatizo yangu walikuwa nazo, kwamba mimi niliugua ugonjwa wa akili, na walijaribu kufuatilia lakini bila jitihada zozote za kunipata hazikuweza kupatikana. Na wamejaribu pia kufuatilia aliko kwenda nini na Mariamu hawajapajua. Hivi nao wamerudi kwenye tatizo lile lile la kuwa na mawazo juu ya mtoto wao. Nikaona sasa nina kazi ile ile tena nyingine ya kumtafuta mke wangu Mariamu alikokwenda. Vitu tena ambavyo nilikuwa navyo sivijali tena, nataka kujua kwanza huyu mke wangu yuko wapi. Nikaanza sasa kutembea kwenye vile vile vijiwe vya mwanzo, maeneo ya Jakaranda, maeneo ya Mwembejini, usiku natembea tena kama mwanzo. Basi nakumbuka siku moja usiku nilimkuta tena maeneo ya Jakaranda. Yuko katika mavazi yale yale, yuko katika shughuli zile zile. Nilipomsogelea alikuwa mkali sana na kama mtu ambaye hanifahamu. Lakini uzuri mimi pale maeneo ya Jakaranda najulikana, kwa hiyo watu walishangaa.
Maana alikuwa anaongea kwa jazba, tunabishana, inaonekana kama vile labda mimi ni mwizi. Kama ningekuwa sijulikani pale, mimi nadhani ningepigwa hata kuuawa. Lakini baadaye watu wakanishauri, bwana niachane naye, niende kwanza nitamtafuta kwa wakati wake. Unajua tena wasichana wanapokuwa katika eneo kama ile la kujiuza wanakuwa wakali sana sana sana. Basi bwana, kama ambavyo unaona na kiukweli niliondoka na mawazo, nilikuwa nawaza sana. Sasa unajua tena baadaye nikafikiria nikaona kwamba unajua mtu ambaye hawezi kubadilika hawezi kubadilika tu. Unajua swala la kubadilika linahitaji utayari, na Waswahili wanasema kunguru wafugiki. Binafsi kwa mazingira yale, niliona kwamba nisipoteze muda wangu tena kuendelea kumfuatilia mwanamke, kwa sababu kashindwa kuvumilia kwa kipindi kichache ambacho nimepata haya matatizo. Basi yani nikaona tu, lakini nikarudi nyumbani kwao, nikakutana na wazazi wake, nikawaambia kuhusiana na mazingira ambayo nimekutana nayo. Wazazi wakawa wamechanganyikiwa zaidi, umeona. Kwa hiyo wakawa hawana tena jinsi ya kufanya zaidi ya tu kuniambia, bwana baba, kwa mazingira ambayo umetueleza, kiukweli huyo binti sisi ndio tunafahamu mtoto wetu, inaonekana kabisa hawezi kubadilika. Basi nikawa nimeshafanya maamuzi tu ya kubaki mimi mwenyewe na kuanza maisha upya. Lakini nilikuwa kuna baadhi ya dokumenti zangu za pikipiki, kuna baadhi ya dokumenti zangu zingine kama vitambulisho, kadi zangu za benki, nilikuwa najaribu kuzifuatilia, nataka nikutane naye aniambie hata vile vitu ambavyo ni vya kwangu mimi viko wapi. Kuna baadhi ya vitu pia nilikuwa nimenunua pale nyumbani. Kwa hiyo kila nilipomfuata pale maeneo ya Jacaranda ilikuwa ni tatizo, ni mzozo, tunagombana, tunapigana, na yeye ikafikia kuna wakati akanatembea na viwembe kwenye pochi. Umeona? Inapotokea tu mimi na yeye tunamkuta pale nikizozana naye ananitolea viwembe, basi ikawa ni tafrani. Na mimi nashukuru Mungu kwamba watu wa pale walikuwa wanajaribu sana kuniamulia ili siweze kudhurika na vitu kama hivyo. Na yeye sasa alipoona kwamba mimi napafahamu sana maeneo ya Jacaranda, akaamua kuhamisha kijiwe. Akaamua kuhamia hapa maeneo ya Friends Corner. Kwa hiyo kuna kipindi kana naenda pale Jacaranda namkosa kabisa. Nikajaribu jaribu kuulizia ulizia wenzio, akaniambia bwana sasa hivi amehama kijiwe, anapatikana kuna pabu moja inakesha pale maeneo ya Friends Corner. Mimi lengo langu lilikuwa ni dokumenti zangu, na umeona dokumenti zangu, vitambulisho vyangu, umeona kadi yangu ya kupigia kura, pia kadi yangu ya benki na vitu kama hivyo. Umeona hata cheti changu cha kuzaliwa pia, cheti changu cha kuzaliwa pia, kwa sababu ndio vitu ambavyo ni muhimu, siwezi kuishi bila hivyo vitu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kukutana naye na namtafuta ili anipe tu hivyo vitu basi. Nakumbuka nilipopata taarifa ya kwenda kwamba yeye yuko kule Friends Corner, nikaamua kufunga safari ya kwenda Friends Corner usiku kwa kama saa 8, niko na pikipiki yangu. Nilipofika pale kiukweli nikamkuta katika shughuli zake zile zile, biashara zake zile zile za kujiuza. Basi pale nikajaribu kumuuliza vizuri, bwana Mariam, mimi nimekutafuta, lengo sio kurudiana na wewe, lengo si nini, hapana. Mimi ninachohitaji tu dokumenti zangu muhimu, kitambulisho changu, cheti changu cha kuzaliwa, kadi yangu ya kupiga kura na vitu kama hivyo, viko wapi? Kiukweli alinijibu vibaya sana. Umeona, ilifikia hatua mpaka tukaanza kushikana. Sasa yeye akawa anapiga kelele za kuniitia mwizi. Umeona? Na kama ambavyo unajua Magomeni ya Friends Corner pale, kama unapajua vizuri kakaangu pale Friends Corner. Pale bwana kuna watu wanacheza ngumi, kuna watu yani wahuni wa kila aina. Kwa hiyo watu wakachukua kama advantage. Basi zile kelele za mwizi bwana, kiukweli nikavamiwa na kundi la watu, sijui hata lilitokea wapi. Bana, bila kujua kama mimi ni mwizi au si mwizi, walianza kunipiga na kunipa kipigo kikubwa sana sana sana. Na kipigo hicho ndicho ambacho kilipelekea hadi nikapoteza mguu wangu kama ambavyo unaniona hapa. Na sio mguu tu, hata zile alama ambazo unaziona ziko kichwani hizi, yani mapanga. Umeona bwana, maana nilikuwa naonekana kama mwizi, nilipigwa mapanga, nilipigwa, nakumbuka dakika za mwisho napoteza fahamu, nilipigwa jiwe. Sasa nilipigwa jiwe pale nikapoteza fahamu kabisa. Nimekuja kupata fahamu niko Muhimbili. Umeona bwana, nimeshonwa nyuzi kama ambavyo zinaonekana kichwani hapa na hapa kwenye mkono, lakini mguu sina kabisa. Daktari ananiambia kwamba nilipoteza damu nyingi sana na pengine nilikuwa ni mtu wa kufa kabisa. Basi bwana, kiukweli ninachoshukuru Mungu ni uhai tu kwa sasa. Na nashukuru pia hata askari wa doria ambao wanapatikana kituo cha Magomeni pale, walikuwa kwenye doria zao ndo walikuta ile tukio, kwa sababu nilikuta kama mtu ambaye nimekufa, kwa sababu nilikuwa nimezimia, nimepoteza fahamu, damu zimetapakaa pale kila eneo, ndo ambao walinisaidia na kunileta hospitali. Kwa hiyo toka hapo nikiwa katika mazingira hayo, nimesema nimejifunza kitu muhimu sana katika maisha yangu. Sasa hivi ninachojivunia tu ni uhai na pumzi ambayo ninaivuta, japo sina mguu na haya makovu niliyokuwa nayo, lakini kwangu si kitu tena. Kwangu tu jambo la msingi ni uhai Na naona thamani ya maisha, naweza kuishi tu kwa sababu ninapumua kama watu wengine. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa sababu hili ni jambo ambalo nitaka kushare au kujadili na vijana wenzangu katika maisha ambayo na mambo ambayo nimepitia katika maisha yangu ya kila siku. Kiukweli kabisa, maisha ambayo nimepitia yamekuwa mafundisho kwangu na hata kwa jamii pia. Ndio maana nimekutafuta ili pia hata vijana wenzangu waweze kujifunza. Unajua mimi hata kule kuchanganyikiwa kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nakutana nayo katika maisha na kumpoteza pia mke wangu. Lakini nimetaka kuwafundisha watu waone kwamba mimi hali niliyokuwa nayo ya nilinusurika kifo kwa sababu tu ya kumtafuta huyu ambaye alikuwa ni mwanamke wangu, lakini pia kutafuta zile nyaraka zangu muhimu, lakini yeye alinitia mwizi na kuweza kushambuliwa, kupigwa na watu wakidhani kama ni mimi ni mwizi. Na hii inamaanisha kwamba si kama kila anayepigwa au anayeitiwa kelele za mwizi ni mwizi. Lazima jamii ibadilike, kwamba wakati mwingine kabla ya kumpiga na kumdhuru yule ambaye anaitwa mwizi, wajaribu kwanza kuhoji, je, ni kweli ameiba, ni mwizi kweli au si mwizi? Na unajua pia cha msingi ni kwamba si vyema watu kujichukulia sheria mkononi. Umeona, na nishukuru tu pia jeshi la polisi kwa hizi sheria ambazo zimewekwa kwamba ukikutwa, ukikamatwa kwamba wewe unamshambulia mtu hata kama ni mwizi kweli ameiba, lakini ukachukua sheria mkononi, kuna hatua za kisheria ambazo zitachukuliwa dhidi yako. Kwa hiyo hili pia niseme tu litasaidia kupunguza haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea kwenye jamii kila siku. Shukuru sana brother.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.